Linasema maombi ya kufungua. Hebu tamka maombi ya kufungua. Tamka vizuri kwa sauti, maombi ya kufungua. Na umwambie jirani yako kwamba leo tunajifunza maombi ya kufungua. Mwambie hivyo. Ya. Tunajua maombi ni kupeleka mahitaji yetu mbele za Bwana. Maombi ni sehemu ya maisha yetu yote. Kuna aina nyingi za maombi, aina nyingi za maombi. Hatuna muda wa kuzisema wala kuzifundisha, lakini katika moja ya aina ya maombi ni maombi ya kufungua. Kufungua ni kitu muhimu na haitakiwi kiachwe, na ni kusudi la Roho Mtakatifu kutupa jambo hili mchana huu wa leo, tuanze kulifanyia kazi, maana kuna vitu katika ulimwengu wa roho vinataka maombi hayo kwa majira ya sasa, ili tuweze kuona Mungu akifanya kile alichokusudia. Kufungua huwa tunatumia funguo. Funguo huwa inatumika kuweza kufungulia milango au makufuli, lakini ni kitu kama kidogo sana, lakini hicho ndicho kinachofanya uweze kupita uingie ndani mahali popote unapotaka kuingia. Tumeingia hapa wote kwa sababu kulikuwa na funguo iko pale mlangoni. Kinaonekana kama ni kitu kidogo sana, lakini hicho ndio kimesababisha tuingie humu ndani, tuketi, tutumike, tuimbe, tusikie neno la Mungu, tusikie nyimbo nzuri, tumwabudu Bwana. Tumeingia humu ndani kwa sababu kulikuwa na funguo. Ilifungua mlango wa kwanza, tukaenda kufunguliwa lango kubwa, tukapita wote. Hata kule tunakoenda kwenye kijumba kile kidogo kulifungwa. Funguo ilipofungua makufuli yale, ndipo tuliweza kuingia kule tukapata huduma nzuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Roho Mtakatifu anataka aseme nasi kwa habari ya kufungua mchana huo leo. Tunaenda pamoja. Kwa hiyo huwezi kupita mahali palipofungwa bila kufungua. Hata Yesu kuingia ndani ya maisha yako ni kwa sababu wewe ulifungua. Anasema kwenye Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, tazama nasimama mlangoni na bisha, mtu akiisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake. Wewe ulimfungulia Yesu, ndiyo maana aliingia akakaa ndani ya moyo wako. Kuna wengine mpaka leo hawajampata Yesu. Sio kwamba Yesu hataki kuingia kwao. Yesu anataka, na Yesu anabisha siku zote, anataka aingie ndani ya maisha yao, ndani ya mioyo yao, lakini bila wewe kufungua asingeingia. Ulimfungulia Yesu siku moja, ukasema tawala ndani ya maisha yangu. Kweli aliingia akatawala, na leo unamuona akikusaidia katika mambo mengi, ni kwa sababu ulimfungulia. Bwana Yesu asaidie sana. Kwa hiyo kufungua ni kitu muhimu, ili mema yaje pia yanahitaji kufunguliwa. Tunapoendelea kwenye utangulizi huu, hebu fikiri Mungu anamwambia Yeremia jambo. Yeremia 1. Hebu fikiria kwanza kwa kutafakari mstari huu. Yeremia 1, kitabu cha nabii Yeremia sura ile ya kwanza, Yeremia sura ya kwanza. Naomba ufikirie kitu hiki, mstari ule pale Wa 10. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza. Alafu anasema ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kung'oa, kubomoa, kuharibu, kuangamiza, vyote hivyo anatakiwa vifanye Yeremia. Na mwishoni anaambiwa mambo mawili, ili kujenga na kupanda. Kwa kuna vitu hata kama atabomoa, hata kama atavunja, ataviharibu, sio kwamba mwisho ni kwenye kuharibu, sio kwamba mwisho ni kwenye kuangamiza. Anatakiwa awe sasa na matamko mengine ya kujenga na kupanda, kujenga vitu vya kimungu, kupanda vitu vya kimungu. Atabomoa vitu vya kishetani, ataangamiza vitu vya kishetani, lakini haishii kwenye kuangamiza, haishii kwenye kubomoa, haishii kwenye kung'oa, bado anatakiwa ajenge, apande. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna tamko lingine tofauti na matamko yale ya mwanzo. Tunaweza kuharibu nguvu za giza, tunaweza kuharibu mipango ya adui, lakini tusinyamaze na kuishia hapo. Kuna kazi nyingine ya kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kazi ya kufungulia. Kuna vitu vinahitaji vifunguliwe. Bwana Yesu atusaidie. Tunaenda pamoja. Sasa hivyo ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anaomba ukishike, anaomba ukichukue, usikiache hapa kanisani. Mungu anazungumza na wewe kwa habari ya kufungua. Kwa hiyo Yeremia alijua hapa ninaangamiza, hapa ninaharibu, hapa ninang'oa vitu ambavyo adui alipanda, lakini sasa nina kazi nyingine tena ya kujenga, na mimi nipande vitu ambavyo Mungu anataka niviite vije, nivitake vionekane, vitu ambavyo havijaonekana. Sasa mimi niviite, nivifanye vionekane. Sasa vinaonekanaje? Sasa hapo lazima atamke neno la kuvileta vitu hivyo vije. Tunaenda vizuri. Sasa hiki ndio kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka kutufundisha mchana huu wa leo kwa muda huu mfupi sana. Isaya sura ya 22. Hebu tukaone sasa juu ya kufungua, maombi ya kufungua. Isaya sura ile ya 22 mstari ule wa 22. Isaya sura ya 22 na mstari wa 22. Alafu utaunganisha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa 7. Nataka tuunganishe mistari hiyo miwili. Naomba uangalie Biblia na wewe. Hapa sio msikitini kwamba anasoma mmoja tu mwingine hamna vitabu. Mwambie mwenzako hapa sio msikitini. Mwambie na wewe usome. Muulize kwanza Biblia unayo? Muulize Biblia unayo? Mbona muulizi, unaogopa nini? Amesema nayo. Kama anayo mpongeze, mpe mkono wa pongezi. Kama hana muulize kwa nini hauna. Isaya sura ya 22 mstari wa 22. Alafu tutakwenda kusoma Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitauweka begani mwake, yeye atafungua wala hapana atakayefunga, na yeye atafunga wala hapana atakayefungua. Kazi za ufunguo, kufunga na kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunguo wa nyumba ya Daudi, nataka ushikie neno. Bwana Yesu apewe sifa. Atauweka begani pake. Begani kwa nani? Biblia inatuambia habari za mtu mmoja, mtawala mzuri ambaye alitawala. Baada ya kutawala mtawala mbaya, akaachwa na Mungu, akaja mtawala mzuri, huyu anaitwa Eliakimu Mungu akafurahi kwa ajili ya mtawala mzuri. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa huyu Eliakimu mtawala mzuri ndiye Mungu akatoa unabii unayemhusu Yesu Kristo kupitia huyo mtu kwamba ataweka ufunguo wa nyumba ya Daudi. Bwana Yesu asaidie sana. Ufunguo wa nyumba ya Daudi atauweka begani mwake. Nataka kushika hilo neno, nyumba ya Daudi. Bwana Yesu apewe sifa. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Tuunganishe hayo maneno. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: na kwa malaika wa kanisa lililoko Filadelfia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye mtakatifu, aliye wa kweli, aliye na ufunguo wa Daudi, yeye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaona huu ufunguo wa Daudi unazungumzwa. Yesu anatoa ahadi ya kanisa hili la Filadelfia kwamba atawapa ufunguo wa nyumba ya Daudi ambao tumeusikia katika Isaya 22:22 kwamba ataweka begani ufunguo wa nyumba ya Daudi. Kwa nini unaitwa ufunguo wa nyumba ya Daudi? Daudi alipokuwa ametawala, alitawala eneo lote lililokusudiwa na Mungu. Hakuna mahali Daudi alipaacha. Kwenye mipaka yote Mungu aliyokusudia wana wa Israeli watawale, Daudi alitawala mipaka hiyo yote. Daudi hakuwahi kushindwa vita hata siku moja. Kila alikokwenda Daudi alishinda vita. Alipiga adui zake kila alikokwenda, kila vita aliyoanzisha, na alishinda kote kote. Kwa hiyo wakati wa Daudi kwa Mwisraeli ni wakati wa kufurahi, ni wakati wa ushindi. Wanazikumbuka siku za Daudi, na ndiyo maana Yesu akaitwa mwana wa Daudi, kwa sababu ni ishara ya kushinda kila alikokwenda. Kwa hiyo tunaposema ufunguo wa Daudi, yaani ni ufunguo wa kushinda kila alikokwenda, ni kushinda, kutawala kila mahali Mungu alipopanga Israeli watawale. Daudi ndio alikalia maeneo hayo. Wafalme wengine wote walikandamizwa, wakatawala sehemu fulani, wengine maeneo mengine wakashindwa, mipaka mingine wakachukua wengine wale waliowakuta wenyewe. Lakini Daudi utawala wake watu walikaa kwa amani, hakuna kupigwa, kula na kushiba, kufanya mambo ya maendeleo. Nani akanyage kupambana na Daudi? Jeshi lake Daudi lilivyokuwa linatisha, nani asogee? Hakuna mfalme ambaye aliweza kusogea kwenye jeshi la Daudi. Jeshi la Daudi lilikuwa linatisha kama nini? Kwa hiyo huo ndio utawala wa Daudi. Kwa hiyo tunaposema ufunguo wa nyumba ya Daudi, ina maana anatabiriwa Yesu kwamba utawala wake hakuna wa kupambana naye, hakuna wa kumsogelea, hakuna wa kumshinda. Kwa hiyo huo ndio utawala wa Yesu Kristo. Mfano wake ilikuwa picha ya utawala wa Daudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa neno linasema nitakupa ufunguo, ufunguo wa nyumba ya Daudi ambao utafungua na hakuna atakayeweza kufunga. Yaani ukifungua hakuna anayeweza kufunga hapo ulipofungua. Hii ni mamlaka ambayo Bwana ameachia. Funguo inasimama namna ya mamlaka, vile ambavyo unaweza kufanya chochote, kufungua hata kama lango ni kubwa, geti la shaba, geti la chuma zito sana, lakini ufunguo ikawa kitu kadogo tu kanaenda kulifungua lile geti lote, hata kama lina tani moja, bado kuna ufunguo yake. Bwana Yesu apewe sifa. Geti ni zito la shaba, lango la shaba zito, lakini ufunguo umefungua kwa urahisi sana hilo lango. Kwa hiyo kupewa ufunguo ina maana ni ule uwezo na mamlaka ya kufungua vitu ambavyo vilikuwa havionekani vionekane, vilikuwa havifunguki vinafunguka. Kwa hiyo ni kitu Mungu ambacho Amekiweka juu ya kanisa kwamba kanisa lazima lijue namna ya kufungua pia. Kuna vitu lazima vifunguliwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako kuna vitu haviwezi kuja mpaka uvifungue. Lazima vifunguliwe ndio vitakuja. Kwa lazima uelewe kuna unafanya maombi sana. Tunafanya maombi sana. Lakini mchana wa leo Roho Mtakatifu anataka uelewe kitu kimoja, kufungua, kufungua. Hebu mpe mkono jirani yako na mtikisa, unamwambia kufungua, kufungua, mwambie kufungua. Unafungua, unamtikisa kidogo kwa nguvu, mwambie kufungua, kufungua. Mwambie usiache kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa hilo ni neno la kinabii ambalo limetoka kwenye Isaya. Tunaona Yohana alisema kwenye Ufunuo, analiambia kanisa, na kanisa bado lipo. Kanisa linapokaa vizuri na Bwana linapewa ufunguo wa kufungua chochote. Unaposema kufungua, ina maana iko kitu kilifungwa, ndio maana kinafunguliwa. Hakifunguliwi kitu kilichofunguliwa, kinafunguliwa kitu kilichofungwa. Haijalishi vimefungwa vitu namna gani, lakini lazima tuwe na uelewa kwamba tunazo funguo za kufungua kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Jivunie hivyo kwamba una ufunguo wa kufungua kila kitu, na huo ufunguo unaweza ukaugeuza. Kuna vitu vitaki sasa hivi navizuia, basi unafunga, sitaki kuviona. Bwana Yesu apewe sifa. Siku moja Yesu akataka kula matunda ya mtini, akaangalia akaona hamna kitu, akasema tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Sio? Sio? Huo ni ufunguo, aliutumia ufunguo. Siku moja amekwenda kwenye ibada kwenye sinagogi, akakuta mwanamke mmoja amepinda mgongo kwenye Luka ile sura ya 7 mstari kama 13. Akakuta mtu mabibi amepinda mgongo, anakwenda kwenye sinagogi anarudi hivyo. Anakwenda kwenye sinagogi miaka na miaka zaidi ya 12. Yesu akaenda pale akamkuta yule mama, akamshika mgongo, akamponya, akamnyosha, akanyoka vizuri. Wakaanza kulalamika, mbona umeponya siku ya Sabato, mbona umeponya? Akasema jamani, shetani amemfunga mama huyu miaka 12, mwana wa Ibrahimu. Je, haikupaswa afunguliwe siku ya Sabato? Kwa hiyo Yesu alikuwa na kazi ya kufungua. Kuna vilivyofungwa, kuna waliofunga sijui wakachukia, wakakasirika, acha wakasirike, lakini Yesu akaonyesha kwamba yeye anafungua na yupo hata mchana wa leo. Kazi yake iko vile vile, ni kufungua. Moja ya kazi ya Yesu kufungua. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu sema kufungua. Nataka ingie neno mpaka ndani ya moyo wako. Sema kufungua, sema kufungua. Unamwambia jirani yako kufungua, unamweleza hivi? Bado hujamueleza. Hii ni moja ya kazi ya Yesu. Na hata alipoanza huduma kwenye ile Mathayo sura 4 anasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta kuhubiri habari njema. Si ndio unakumbuka mstari? Akasema kuwafungua wale waliofungwa, si ndio? Waliofungwa wapate kufunguliwa kwao. Akazungumza hivyo. Kwa hiyo Yesu anatambua kuna vitu vilivyofungwa, kuna watu wamefungwa. Sasa unapogundua kwamba watu wamefungwa, hapo sio kazi ya kusema tu baba mwangalie yule amefungwa, baba mwangalie yule amefungwa, baba mwangalie yule amefungwa, baba mwangalie yule amefungwa. Kweli Mungu atamwangalia. Sasa Mungu anataka uwe na uelewa, usiseme tena baba mwangalie, nenda ukamfungue. Yesu apewe sifa. Nenda ukamfungue. Kuna watu hawawezi kutumika mpaka wafunguliwe, lakini ni watumishi wazuri. Unajua yule punda ilitakiwa Yesu aingie Yerusalemu akiwa amepanda punda, maana kuna nabii alitabiri kwamba mfalme wako atakuwa amepanda punda. Sasa ili unabii utimie, lazima Yesu aende Yerusalemu na punda, lakini punda amefungwa. Unabii utatimizwaje wa Yesu kwenda Yerusalemu akiwa amepanda punda? Lazima watu waende wamfungue, na walikwenda wakamfungua. Yesu akamletea punda, akapanda punda, akaingia Yerusalemu kama nabii alivyotabiri huko nyuma. Ikaonekana neno la Mungu limepatana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini punda asingefika Kwa kusema tu punda njoo, punda njoo. Kuna maeneo ya kuomba na kuna maeneo ya kufungua. Ilibidi punda afunguliwe ili akatimize unabii. Kuna watu lazima wafunguliwe, kuna mambo lazima yafunguliwe ili uweze kutumika. Kuna vitu lazima vifunguliwe ili uweze kufurahi na kucheka na kushangilia, lakini bila kufunguliwa vitu hivyo utabaki katika hali. Kwa hiyo naomba uwe na uelewa wa kufunguliwa. Hebu sema kufunguliwa. Sema kufunguliwa. Sasa unaanza kuelewa na unataka kuongea, unaongea sauti inasikika. Bwana Yesu tusaidie sana. Sasa tunaposoma Biblia tunaona kwenye kitabu cha Yohana Matendo ya Mitume. Hebu angalia mfano huu. Matendo ya Mitume sura ya 5. Uweze kuona Mungu vile ambavyo anapenda kufungua watu wake. Na nataka nikwambie Mungu huwa anatuma malaika kwa ajili yako kufungua vitu ambavyo wewe mwenyewe huvioni kwa macho. Bwana Yesu asaidie sana. Matendo ya Mitume sura ya 5 mstari wa 19. Nataka nikusomee habari hii, unaifahamu maana umekisoma kitabu cha Matendo ya Mitume miezi miwili. Sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema hivi: lakini malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akawatoa akasema, enendeni mkasimame hekaluni mkaambie watu maneno ya yote ya uzima huu. Petro na Yohana wamefungwa gerezani. Gereza imefungwa kabisa. Lakini Biblia inasema malaika wa Bwana akafungua milango ya gereza usiku, akamwambia Petro, mtoke, nendeni hekaluni mkahubiri. Nendeni mkahubiri watu. Wamekuja asubuhi, wanakuta milango iko vile vile, ndani wakifungua hawakuti watu. Malaika alikuja akafungua milango, Petro akatoka. Kuna vitu ambavyo Mungu anafanya kwako ambavyo watu wanashangaa, ametokaje kwenye mtego huu? Ametokaje kwenye ajali tuliyotengeneza? Ametokaje kwenye bomu hili la kichawi tuliloliweka? Amevukaje hapa? Mungu hutumia malaika hata kufungua vitu usivyoviona kwa macho. Yeye hufungua. Kuna mambo unayoona katika maisha yako yamekaa vizuri, hujui yamekaaje vizuri. Bwana hufungua, lakini si kwamba hiko kitu hakikuwa na ushindani, kilifungwa. Kuna vilivyofungwa vingi juu ya maisha yetu. Kuna watu wanaoketi usiku na mchana, kazi yao ni kufunga vitu vyetu, lakini tunaye Mungu ambaye anasimama kufungua hata wakati mwingine wenyewe hatujui. Yeye anafanya mambo ya ajabu namna hiyo.